Kumtegemea Mwokozi kwa utamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Oh. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Wa Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu huyu thamani yanane ahadi zake kweli. Na furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe na mida wamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu huyu thamani, ahadi zako ni kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona, nimemwona thabiti. Si mwanadamu aseme uongo, sio mtu ataachute Bwana. Ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Akisema anatenda Bwana wangu, akisema anatimiza. Huyu Yesu aliyeka ahadi nyingi zamani na akatenda, ahadi zake ni kweli Bwana. Ahadi, ahadi zake kweli.
Baba, tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu tena ni asubuhi nyingine katika lango la wiki hii ambayo Bwana umetupa la tarehe 26 mwezi huu wa pili mwaka 2024. Baba, asante kwa sababu ulituahidi na kutuambia kwamba hatua zetu hazitaondoshwa. Ninakutukuza kwa sababu wema wako umejulikana katikati ya maisha kwetu. Na kutukuza kwa sababu wewe haujawahi kutuacha hata siku moja. Asante kwa ajili ya watu hawa wanaoitwa kwa jina lako, na asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemchagua, e Bwana, ili aliitie jina lako na kukutukuza wewe daima.
Na kutukuza kwa sababu sifa na heshima na mamlaka zina wewe. Asante kwa sababu unatuhurumia e Bwana. Asante kwa sababu unatuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Tumeuona mkono wako na tumeiona neema yako. Hakuwa mtu yeyote aliyefanya jitihada kuweza kufika katika siku ya leo, lakini ni kwa neema yako iliyokuwa kubwa, lakini ni kwa rehema zako ambazo hazikomi e Bwana. Unatupenda kupita upeo e Mungu mtakatifu. Unatupenda kupita upeo e Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa huruma za Bwana za kwako ni siku za siku zote, ya kuwa rehema zako hazikomi e Bwana. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu e Bwana. Na mtu mmoja katika neno lako akasema ya kwamba wewe utakuwa ni fungu letu, nafsi yetu imeamua kusema hivyo na kukutumaini wewe. Na sisi asubuhi ya leo, watu wa familia hii ya Nguvu ya Maombi, tumeamua kusema wewe Bwana ni fungu letu, husema nafsi yetu. Kwa hiyo tunakutumaini wewe. Wewe ni Bwana, ni mwema kwa hao wote wanaokungojea wewe. Kila aliyekuomba e Bwana hupokea thawabu. Kila anayeamini e Bwana hupokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya kwake. Mungu mtakatifu ni mfalme wa wafalme. Tungeliweza kuwa na mambo mengine, lakini bado tumeweka kipaumbele hichi kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi ya leo, ibada hii ya Jumatatu ya lango la wiki. E Bwana, tunaomba ukajifunue katika uweza wako, tunaomba ukajifunue katika nguvu zako, tunaomba ukajifunue katika rehema zako, kwa kuwa wewe ni Bwana wetu, kwa kuwa wewe ni kimbilio letu, kwa kuwa wewe ni msaada wetu. Baba mtakatifu mfalme, tunapoamka asubuhi hii na katika ibada hii, tunazo dhambi, tuna uovu, tunayo makosa tuliyokuwa nayo e Bwana, tunaomba ukaturehemu e Mungu mtakatifu, ukatusamee e Bwana kwa thamani ya damu yako ya thamani e Bwana, damu yako ile ya thamani e Bwana, thamani ya damu yako uliyomwaga pale msalabani, ikatuoshe na kutuondoa e Bwana na kila udhalimu na kila makosa na kila uovu na kila dhambi, ili Bwana tuhesabiwe katika siku ya leo ya kwamba tumestahili kupitia damu yako e Bwana kusimama tena mbele za uso wako Jehova mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusihi katika ibada ya siku ya leo, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, sema nasi kwa lugha itakayoeleweka, sema nasi Mungu, sio kwa namna ya mazoea. Baba mtakatifu, ni neno la majira, ni neno la wakati ambalo Bwana umelikusudia tuweze kulisikia. Baba, ninakusihi mbingu zako ziendelee kutufungukia wazi. Baba, nimekuomba wakati wote unipe message ya majira, message ya wakati, message ya Bwana itakayowapa watoto wako kutoka wakati huu na wakati unaokuja. Jehova mtakatifu, katika jina la Yesu nimeiombea mioyo yao. Kila anayesikiliza ibada hii Bwana, isiwe ni ibada ya mazoea kwake, isiwe ni ibada ya mazoea kwake. Ninavunja kila ukuta wa mazoea, ninavunja kila ukuta kwenye fikra zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavuvia damu ya Yesu Kristo, ninavuvia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wingu la Roho Mtakatifu likapate kutembea kuanzia sasa, likapate kumiminika kuanzia sasa. E Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, tunaachilia wokovu wako Bwana kila mahali, kila mahali, kukiwepo upinzani wa nguvu za giza, zikiwepo upinzani wa kila namna, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninakusihi na ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, wewe mwenyewe ukasimame, wewe mwenyewe ukasimame e Bwana, wewe mwenyewe ukasimame e Bwana, kwa uweza na nguvu zako, kwa uweza na nguvu zako, kwa rehema zako nyingi e Bwana, kwa rehema zako nyingi e Bwana, kwa rehema zako nyingi e Bwana, kwa damu yako ya Pasaka, kwa damu yako ya Pasaka, kwa damu yako ya Pasaka, kwa damu yako ya Pasaka e Bwana, iachilie kuanzia sasa, kila mmoja wetu akapate kuelewa ya kwamba Bwana, meseji hii, ujumbe Huu umeachilia kwa ajili yake, na kila mmoja e Bwana akazione nguvu zako leo hii katika Jumatatu hii kwa ajili ya utukufu wako Kristo. Nimeomba ninakushukuru nikiamini ya kwamba wewe ni Bwana wetu, ni Mungu mwenye nguvu tangu sasa na hata milele. Kristo Yesu, nimeomba nikiamini tangu sasa umesikia maombi haya, na Roho Mtakatifu tatupa ufahamu, hekima na maarifa yatakayotusaidia ili tuweze kusogea mahali ambapo umekusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba ninakushukuru. Amen, amen, amen. Kile kitabu cha Yohana 4:24 nasema Mungu ni roho, nao wamwabuduye yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tumekuwa na wiki nzima ambayo Bwana ametupa yenye kubeba matukio mbalimbali, lakini na majawabu mbalimbali ya kile ambacho Mungu ameweka katikati ya maisha kwetu. Naamini ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, unapaswa kuelewa Mungu ni roho. Unapaswa kuelewa Mungu sio mwili. Mungu ni roho. Unapopaswa kuelewa Mungu ni roho, ndani yako utamaanisha na ndani yako utapata kupokea. Wakati mwingine nilipokuwa nafundisha katika wiki hii ile Jumatatu, kwa wale waliokuwa wanafuatilia, leo ikiwa ni sehemu ya tatu katika yale mafundisho ambayo Mungu alitupa ya nyakati zetu kuwa nyakati za kukaa imara. Tulifundishana tukasema ya kwamba Mungu alipomuumba mtu, alimuumba mtu awe roho kwanza, na kabla na baada ya kuwa roho akampa mwili, na baadaye na akampa nafsi, na baadaye akampa mwili, akakamilika kuwa mwanadamu na mtu kamili, kwa maana ya kwamba mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa katika mwili. Kwa maana hiyo tulijifunza vitu kadhaa vya kuweza kuelewa katika siku ya leo tunaposogea, uweze kuelewa kile ambacho nachotaka kuzungumza na wewe. Asubuhi tumekuwa na wiki ya pili mfululizo kuombea akili, lakini tumekuwa na kuombea pia nyakati, ili yale yaliyofunuliwa, yale ambayo yaliyoachiliwa yaweze kutokea. Ashukuriwe Mungu ambaye ameendelea kusema na sisi. Nilikuwa ninafuatilia pia semina ambayo ilikuwa inaendelea, mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege, inayoendelea pale, iliyomalizika jana pale uwanja wa Tanganyika Packers. Na nilikuwa nafuatilia, kama umekuwa unafuatilia tokea wiki mbili zilizopita, utakuwa unagundua ya kuwa kile ambacho Mungu alikuwa anasema, inawezekana ameenda kwenye engo mbali zaidi, ameenda, au inawezekana amegusa kwenye maeneo yanayofanana, lakini unapoona tena akarudia mtumishi mwingine na mwingine na mwingine, ujue ya kuwa ni mambo ya nyakati, ni majira ambayo Mungu anasema na watu waziwazi. Usipuuzie kile ulichofundishwa kuanzia ile siku ya Jumatano mpaka jana Jumapili, lakini kile ambacho nimekufundisha, Mungu alichonisemesha kukufundisha kwenye maombi ya siku 21, lakini tokea wiki ya mbili zilizopita mpaka leo ikiwa tunaanza tena wiki ya tatu, zingatia hicho kitu ambacho Mungu anasema na wewe, usipuuzie. Ndicho ambacho kimebeba majawabu ya kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya kwako. Ninamshangaa sana Mungu wakati mwingine, na huwa ninajiuliza kwa nini watu wengi wanaweza kujikuta wanapotezea au wanapuuzia kile ambacho kimezungumzwa na kile ambacho kinachoendelea, tena kile cha majira. Unajua ya kwamba kuna somo linaweza likafundishwa tu kama kufundishwa, lakini kuna somo ambalo ukipewa au mafunuo ambayo yakija kwako ni kwa ajili ya wakati wa kwako sasa, na wakati unaokuja usioujua wewe. Wakati nilipokuwa ninajiuliza kwa habari ya hichi kitu, Mungu akasema na mimi kuendelea na mwendelezo wa kile ambacho alichokuwa amesema, kuendelea kuachilia kwa ajili ya kwako. Fungua nami kitabu kile cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 41. Mstari wa 41 mpaka 44. Hebu rudia maneno haya, sema kwamba moyo wangu upate kupokea neno la Mungu ambalo ni nguvu yangu, ambalo ni njia yangu, ambalo ni nuru yangu, ambalo ni mwangaza wangu, na linisaidie katika wiki hii, nisiwe katika kawaida ya wiki iliyopita, bali katika neno lako nipate kuwa. Amen. Kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari wa 41. Luka 19 mstari wa 41. Unapokuwa unafanya hivyo, Fungua Biblia yako, lakini usisahau kushare linki yako kwenye status ya kwako ya WhatsApp au kwenye magroups ya kwako, na kwa watu kadhaa wawili watatu unaowapenda, kuambia kwamba hii message ni kwa ajili ya kwako, ni chakula kwa ajili ya roho yako, itakuwa inamsaidia zaidi. Luka 19:41, maandiko matakatifu yanasema hivi: alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma ikuzunguke, watakapokuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachiwe jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Anasema mahali fulani kwenye tafsiri ya Amplified Bible, ndasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Anasema, and they will dash you down to the ground you. Alafu kwenye bracket akaweka Jerusalem. Alikuwa anazungumza na mji wa Jerusalem. And your children within you, and they will not leave in your one stone upon another. All because you did not come progressively to recognize and know and understanding. Alafu akaweka kwenye bracket, hukujua mambo gani, hukuyafahamu mambo gani, from observation and experience, from observation and experience, from the observation and experience. Naomba nielezee hapo kile unachokitazama na kile ambacho unachokipitia, kile ambacho unachokitazama na kile ambacho unachokipitia, kile unachokiangalia na kile unachokipitia ni vitu viwili tofauti. Utakuja kunielewa wakati nitapokuanza kufundisha. Anasema the time of your visitation, the time of your visitation. Sasa amezungumza kwenye Kiswahili majira ya kujiliwa. Hapa anasema muda au nyakati za kutembelewa au kujiliwa, pia ni sahihi kabisa, Kiswahili fasaha. That is when God was visiting you, the time in which God showing himself gracious toward you offered you salvation through Christ. Unaweza ukaelewa vitu kama hivyo hapo ambavyo Mungu anavyotaka kuzungumza na wewe. Message nilionayo katika siku ya leo, tukiwa bado tunaendelea na message kuu ambayo tulionayo, e Bwana unipe nyakati zangu kukaa, nyakati za kuwa imara. Unatakiwa kuelewa kitu cha namna hiyo kama jinsi ilivyoandikwa hapo, lakini jambo la msingi katika siku ya leo, sehemu hii ya tatu, tunajifunza kuwa na kitu gani, lakini sasa yasifichwe machoni pangu, lakini sasa yasifichwe machoni pangu. Hebu kiri kwa pamoja pamoja na mimi, sema lakini sasa yasifichwe machoni pangu. Rudia tena, lakini sasa yasifichwe machoni pangu. Maandiko yanazungumza juu ya yale ambayo Yesu alikuwa anayaona. Biblia inasema alipokaribia aliuona mji ni Yerusalem. Tumeona kule kwenye Amplified amewainisha, anasema akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Neno yapasayo amani, ya kupasayo kufanikiwa, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Mimi ni mwalimu na ninakufundisha kwa taratibu ili uweze kuelewa na ili uweze kupokea kile ambacho kitakachokusaidia katika wiki hii. Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Sisi tunamwomba Mungu leo hii ile yasifichwe machoni petu, yasifichwe machoni petu. Tutafanikiwa, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Ni kweli yaliyowekwa yamewekwa na adui, yamepangwa, lakini sasa yasifichwe machoni petu. Muda huu yasifichwe machoni pako.
Sasa kutokea leo na siku zinazokuja, hakuna lenye kukupasa wewe kufanikiwa litakalofichwa machoni pako. Sema amen. Nataka nifundishe kwa haraka alafu tuweze kuomba kile ambacho Mungu anachotaka tuweze tuombe siku ya leo. Jambo muhimu ambalo unatakiwa kuelewa tunapozungumza yaliyofichwa ya machoni petu, yale yatupasayo amani, tunazungumza kitu gani? Yale yakupasayo wewe kufanikiwa, nimekuambia, yakupasayo wewe kuinuliwa, yale unayopaswa kuelewa ya kuwa uponyaji ni sehemu ya kwako, kuongezeka ya kupasayo. Biblia inazungumza hapa na inanipa kuelewa katika Roho Mtakatifu kuwa kufanikiwa kwa adui kunategemea sana namna sisi tulivyofichwa yaliyoko mbele yetu, kiwango cha macho yetu ya ndani na macho yetu ya nje kutokuwa na ushirika yanaweza kusababisha adui kufanikisha kile ambacho kwetu hakihesabiki kuwa ni kufanikiwa. Unanielewa kitu nachotaka kuzungumza? Twende taratibu, twende taratibu. Narudia tena, kufichwa kwa macho yetu ya ndani yanayoshirikiana na macho yetu ya nje inawezekana ikawa ni faida kwa adui, ikawa ni hasara kwangu. Inaweza ikawa ni kufanikiwa kwa adui, lakini ikawa ni kutokufanikiwa kwangu. Inaweza kuwa ni amani kwa adui, lakini kwangu isiwe amani. Nasema yale ya kupasayo amani, yale ya kupasayo amani. Manake hapa ni lugha iliyobebwa ya kimafumbo ambayo mji wa Yerusalem ulipaswa kuelewa, kwa sababu ilikuwa ni nyakati za wao kuweza kufanikiwa, nyakati za wao kuweza kupokea wokovu, nyakati za wao kuweza kujua nini Mungu alichokiachilia kwao kwa nyakati hizi. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nimezungumza nikasema kiwango chako cha kufichwa, yale yaliyofichwa kwenye macho yako ya ndani. Kwa nini macho ya ndani? Kwa sababu tunafanikiwa kwanza katika ulimwengu wa roho kabla ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho unavyoruhusu kufanikiwa kwetu, ndivyo ulimwengu wa mwili unavyotupa matokeo ya kufanikiwa kwetu. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Waliokuwa ndani ya magroups yetu ya WhatsApp wiki hii tulijifunza hicho kitu na tukaangalia namna ambavyo uzima wa Mungu unavyofarakanishwa kwetu kupitia kupigwa kwa akili. Wale waliokuwepo siku ya Jumanne wataelewa kile ambacho tulizungumza. Akili zinapotiwa giza, watu hufarakanishwa na uzima wa milele. Nikasema na uzima wa milele ndio huu, watu wakujue wewe kama Mungu wa pekee na Kristo Yesu aliyetumwa katikati yetu. Unakumbuka Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo mtu anapofichwa yale yampasayo amani, ni sawa amebanwa kwenye akili yake na ufahamu wake kiasi ambacho hajui kile ambacho alichopaswa kuweza kufanya. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ni rahisi sana, ni rahisi kutuambia huwezi kupona wakati uponyaji upo. Ni rahisi sana, unaweza ukasema siwezi kufanikiwa. Yani katika grupu la watu kadhaa ambalo umejiweka, haujiweki kwenye lile grupu la wale waliofanikiwa hata siku moja. Unauliza, mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Umejiweka tayari, yani ulishajitengenezeaga kikundi chako cha watu, watu walioshindwa wewe upo, watu ambao ni wagonjwa na unafikiri upo, kwa sababu unauona ugonjwa mbele yako. Nyakati zako haziwezi kuwa nyakati za kukaa imara kama utaruhusu mawazo yaliyo hasi yaweze kutawala ndani ya moyo wako, yaweze kuficha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana tunazungumza juu ya Isaya 33 ule mstari wa 6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, za hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake na akiba. Kuna watu nazungumza nao wakati huu, inawezekana hata kumwabudu Mungu umeacha, sio kama zamani, sio kama kila wakati ulikuwa unafuatilia ndani ya groups ya kwamba leo mwalimu amesema kitu gani, Mungu kamsemesha kitu gani kwa ajili yangu, ukaweza kupokea na kikaweza kukusaidia kuvuka mahali fulani. Kuna wakati unaweza ukawa ni wakati wa faida kwako, angawa macho yako ya mwilini yakaona hasara. Kwa umekwama kwenye negative, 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 negative kwenye maisha kwako, hauna positive kwenye maisha kwako. Ndio maana kuna watu nakutana nao nawaambia, unajua wewe unaweza ukawa tajiri, anasema hapana bana, labda wewe. Kwa maana gani? Alishawahi kuchagua ya kwamba kutokufanikiwa ni portion yake. Na mimi nataka nitangaze ya kwamba kufanikiwa ni sehemu ya kwako na sio kutokufanikiwa. Hapa anazungumza ya kupasayo kufanikiwa. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati mwingine tumejifikiri kwa kipekee sana, kwa kibinafsi sana. Na mimi wanasemaga wakati mwingine ukiingiziwa roho ya ubinafsi ambayo mara nyingi inaweza ikawa ni uchoyo pasipo wewe kujua ya kwamba wewe hauko kwa ajili ya kwako peke yako, upo kwa ajili ya watu wengi, na Mungu anao watu wengi kuliko namna unavyofikiri watu uliowapoteza kwenye maisha kwako. Usipokuwa na ufahamu wa namna hii, inaweza isikusaidie. Unakumbuka kwa habari ya mtu mmoja aliitwa Eliya, mahali Paulo anakiri katika kitabu cha Warumi, anasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba Mungu hakuwasukumia. Warumi 11 mstari ule wa pili. Nataka nisome mpaka ule mstari wa 5. Warumi 11, Warumi 11 mstari wa pili mpaka ule wa 5. Warumi 11 mstari wa pili hata ule wa 5. Biblia inasema hivi: Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali, au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wanaonitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Yako mabaki yaliyochaguliwa kwa neema. Haya mabaki Mungu huwa anayachagua kwa neema yake yawepo kwenye maisha kwako. Kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya kuzifanya nyakati zako ziwe nyakati imara. Wakati vita inapoendelea, Eliya aliona yuko peke yake. Eliya aliona yuko peke yake, akaona ya kwamba Waisraeli wote ni kama wamekimbia, manabii wote ni kama wameuawa, lakini hakujua 7,000 wasiopiga goti kwa Baali walikuwa wapo. Manake kama wakupiga goti kwa Baali, walipiga goti mbele za Mungu. Nataka nizungumze na wewe kwa ajili ya kukuambia kitu hichi kimoja. Haina maana ya kwamba Israeli angejua yampasayo amani, yangemzuia adui asiweze kutokea. Inawezekana angemzuia, lakini wakati mwingine inawezekana asingemzuia. Ndio maana maandiko yanazungumza na kusema ya kwamba juu ya kile ambacho Yesu alichokuwa anakutana nacho. Na wakati mwingine maandiko yakasema ya kwamba watashindana lakini hawatashinda. Hatuwezi tukawazuia wao wasishindane, lakini jawabu nililo nalo katika siku ya leo ni kwamba hawatashinda. Unaniuliza mwalimu anazungumza kitu gani? Nataka nikuambie kwamba Bwana ameachilia yale ya kupasayo amani, kwa kuwa siku zinakuja, siku zipo. Unaweza usielewe kitu unachozungumza mwalimu anachozungumza hapa, lakini hizo siku zipo. Adui wanapokujengea boma, kujenga na wajenge, kuzunguka na wakuzunguke, kukuhusuru na wakuhusuru, wanapojaribu kukuangusha, hautaanguka wewe, wataanguka wao. Wanapojaribu kukusukuma, hautaanguka wewe, wataanguka wao. Acha nizungumze na kukuambia kwamba Kwa kuwa Bwana ametujulisha yale yanayohusu nyakati, na wewe umejua nyakati. Kufanikiwa iwe ni sehemu ya kwako, kuinuliwa iwe ni sehemu ya kwako, kupandishwa cheo iwe ni sehemu ya kwako, uponyaji uwe ni sehemu ya kwako. Mimi sijui ya kuwa adui amepanga nini kibaya kwenye maisha ya kwako, lakini hakitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi namna ambavyo alivyojipanga, haijalishi namna ambavyo unavyojiona umebaki peke yako, lakini Bwana amejisazia watu walio wengi, watu walio wengi, watu walio wengi, watu walio wengi, watu 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Acha nitangaze na kukuambia ya kwamba Bwana amekusudia kukuinua tena katika majira haya. Bwana amekusudia kuyaacha mabaki aliyoyachagua kwa neema kwa ajili ya kwako. Wakati huu wa sasa Bwana amekuchagulia vilivyo vizuri, Bwana amekuchagulia vilivyo vyema. Lakini ni wakati upi unaojifunza kuombea na kufanya kile kikupasacho wewe kukifanya? Ndugu yangu unayenisikiliza wakati kama huu, maombi katika wakati nyakati kama hizi sio ya kupuuzia. Unaweza ukawa na mambo yako mengi ulio nayo ya ulimwengu huu, lakini itoshe kusema ya kwamba katika siku hii ya leo, katika siku hii ya leo aliyoifanya Bwana, utayafanya yale yanayokubalika mbele za Bwana. Jitahidi kiu ya maombi ndani yako isikate. Jitahidi kiu ya kulisoma neno la Mungu ndani yako isiondoke, ya kusikiliza neno la Mungu. Mwambie Mungu, ndani yangu weke deni, yaani nisikie kama unavyodaiwaga na madeni ya watu wengine. Unapokuwa umepita siku haujasikia neno la Mungu ndani yako, uhisi ya kwamba una malimbikizo ya madeni kama madeni mengine, hasa katika deni hilo liwe deni kuu kuliko madeni yote. Nataka niombe na mtu mmoja katika siku ya leo, mtu ambaye umefichwa, umekuwa ni mtu unayeona mabaya sana kuliko mema. Wakati mwingine umekuwa unatamani kuyaona na kuyajua yale ambayo Mungu anayotaka uyafanye, yaliyokupasa wewe uyafanye, ili aweze kufungua kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Wakati mwingine hawezi kusema zawadi ni zawadi gani, isipokuwa umejua namna ya kuifungua hiyo zawadi, na zawadi inapofunguliwa hujulikana thamani ya hiyo zawadi. Mtu mmoja aliwahi kupewa zawadi fulani kwa sababu aliona kwa cover lililokuwa limefunga ile zawadi. Tunafahamu zawadi nyingi zina kitu kinachoitwa gift paper, tunafunga. Zamani tulikuwa tunafunga na hata hivi leo inawezekana siku hizi watu wanakuja na surprise, wanakufungulia geti, wanakufanyia hichi, unaona, lakini zilikuwa zimefungwa. Wakati mwingine zilipokuwa zimefungwa hazikuja zikiwa zina makava mazuri. Zilikuwa zina makava yasiyovutia, lakini thamani ya ile zawadi ndani yake tunapoifungua, tunapoiona, ndipo tulijua na kuelewa kile ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili yetu. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, unataka kuzungumza kitu gani? Haijalishi mahali unakopita, wewe ni mgonjwa, hilo pia ni cover. Wewe una madeni, hilo pia ni cover. Kuna cha zaidi, kuna cha mno ambacho Mungu amekuwekea mahali ambapo ulipo. Umekataliwa, umepigwa vita, maneno mabaya yametamkwa kwenye maisha kwako. Nataka nikwambie kwamba jitie moyo katika Bwana. Jitie moyo katika Bwana. Bwana ameachilia nyakati za kwako ziwe nyakati za kuwa imara. Ninaomba tuombe pamoja. Rudia maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni miongoni mwa wale nisiyostahili hata kusogea mbele za uso wako, lakini kwa neema yako umenivusha katika siku hii ya leo. Ninaomba e Baba yangu wa mbinguni, ukapate kunisaidia ili neema hii ya siku ya leo na kile ambacho umesema nami, e Bwana, kipate kukaa, kipate kukaa, na asiwepo yoyote atakayeweza kukiondoa mbele ya uso wangu, bali nikaone fadhili zako, zikizidi kukaa katika kile ambacho umesema na moyo wangu katika siku ya leo. Ninaomba msaada wako wa kimbingu ukapate kujifunua kwa ajili yangu. Ninaomba msaada wako wa kimbingu ukapate kutoa direction ya mambo niliyokwama kwenye maisha yangu. Jehova mtakatifu, mimi sina tofauti na mji ule wa Yerusalemu. Yako yaliyopangwa mabaya, yako yaliyowekwa mabaya kwa ajili yangu, kwa ajili ya kizazi changu, kwa ajili ya kazi yangu. Ni kwako wewe peke yako nimekimbilia, wala sina msaada mwingine niwezao kuwa nao isipokuwa ni wewe, e Bwana, uniwezeshaye mimi kukaa salama. Ninakuhitaji wewe Mungu peke yako na nguvu zako zote. Ninakuhitaji wewe peke yako na uweza wako wote. Ukanisaidie e Mungu Mwenyezi, na rehema zako e Baba yangu wa mbinguni zisipate kuondoka kwangu, bali zikapate kunizunguka mimi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Ukanisaidie hima, ukanisaidie sana, kwa kuwa mimi ni kazi ya mikono yako, kwa kuwa mimi ni kazi ya mikono yako. Ni wewe Bwana uniwezeshaye, ni wewe Bwana unipae kile ambacho ninahitaji kutoka kwako. Nimesogea katika siku ya leo, ninaombea nyakati nilizo nazo ziwe ni nyakati za kukaa imara, ziwe ni nyakati za kukaa imara, ziwe ni nyakati za kukaa imara, nyakati za wokovu tele, nyakati za hekima na maarifa, nyakati za kumcha Bwana, ziwe ni hazina na akiba zangu. E Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unisaidie e Mungu Baba katika yale yanipasayo kuwafanikiwa, yakawe ni sehemu ya kwangu, yakawe ni sehemu ya kwangu, yawe dhahiri mbele ya macho yangu ya ndani na macho yangu ya nje, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila pigo lolote lililopigwa na adui ili kupofusha, ili kuficha macho yangu ya ndani na ya nje, yasiweze kusadiki, yasiweze kuona, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, katika neema yako, katika neema yako. Haya ni maombi yangu e Bwana, haya ni maombi yangu e Bwana, yasifichwe sasa machoni pangu, sasa yasifichwe machoni pangu, yasifichwe machoni pangu. Ule uponyaji usifichwe machoni pangu e Mungu mtakatifu, kule kufanikiwa kusifichwe machoni pangu, kule kustawi kusifichwe machoni pangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Kwa ile damu ya Pasaka ninaomba e Bwana, yasifichwe machoni pangu yanipasayo kufanikiwa, yale yanipasayo kufanikiwa, yale yanipasayo kufanikiwa, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya huduma yangu, kwa habari ya chochote nilicho nacho, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yangu wa mbinguni, kwa kuwa heshima na adhama, kwa kuwa nguvu na uweza vina wewe daima, vina wewe daima. Nimejinyenyekeza sana mbele za uso wako, maana huko nitapata ukombozi, maana huko nitapata uweza utokao kwako na msaada tele utokao kwako. Msaidie huyu e Bwana, msaidie huyu e Bwana, maana siku hizo zilizoandaliwa na adui, inawezekana ni wiki hii, adui amejipanga kujenga boma, amejipanga kumzunguka na kumzingira na kumsusuru pande zote, amejipanga kumwangusha chini yeye pamoja na watoto wake, wasiachie chochote kitu juu yake. E Mungu mtakatifu, nasimama e Bwana kama kuhani wako na watu hawa wanaoitwa kwa jina lako, halitatokea jambo baya katika wiki hii, halitafanikiwa jambo baya kwenye maisha kwake. Nimeombea nyakati zake ziwe nyakati za kukaa imara, nyakati zisizoyumbishwa. Adui atapambana lakini hatashinda, adui atapiga lakini hatafaulu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upako wa Roho Mtakatifu upenye, upako wa Roho Mtakatifu upenye, Omba, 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 omba. Bwana anasikia, Bwana anasikia, anasikia kile unachokiomba, anasikia kile unachokiomba. Ndiyo, achilia upako juu yake katika siku kwa siku, katika mwezi kwa mwezi. Tunakumbuka wale wapiga ramli wakati ule ambao walikuwa wakimsomea ndugu yetu Mordekai katika wakati ule, ribo shandarabakura riamasateleka yandarabasika, walikuwa wanapiga puri siku kwa siku. Maandiko yanasema mwezi kwa mwezi. Hebu semesha siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, adui aliyopanga ili wewe usiweze kufanikiwa, tunayapangua kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Jamani, achilia hiyo damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu. Damu ya ukombozi inapita, damu ya ukombozi inapita. Nguvu za Mungu aliye juu zinaachiliwa kwa ajili yako, zinaachiliwa kwa ajili yako, zinaangusha ngome, zinaangusha ngome, zinaangusha ngome, boma zake alizoweka. Oh, ametuhusuru, ametuzunguka pande zote, amepanga kutuangusha. Hatutaanguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba mtoto wa Mungu, omba, omba mtoto wa Mungu, omba. Siku zinakuja. Maandiko yamesema inawezekana ni sasa, lakini hayatafichwa machoni pangu yale yaliyonipasayo mimi kufanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakung'uta uvivu, tunakung'uta uvivu, spirit ya uvivu, spirit ya uvivu. Yanda labakashinda labando rabazode yanda rabasika yande lekiri yandakajita lamando pariko zotolia mandaya. Tunaangusha, tunaangusha uvivu wa kufanya kazi, uvivu wa kuomba, uvivu wa kutafuta. Tunaangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Akili zetu zipate kufunguliwa sasa, mioyo yetu ikapate kufunguliwa sasa, ndiyo miguu ya utayari ipate kuwepo ndani yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo, ya kumtumikia Bwana, ya kumtumikia Bwana kama sehemu ya password, sehemu ya nywila za kufungua nyakati zipatazo kutufanikisha yale yatupasayo kutufanikisha, yale yatupasayo nyakati zetu za kukaa imara. In the name of Jesus, na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu inayopenya ndani yako. Omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Rabasheterebosaka rikakakakandarabasika rabayanda ropokoria basika. Naona nguvu za Mungu zinazotembea, upako wa Roho Mtakatifu unaotembea, nguvu zake zinazotembea. Oh, ninaona mkono wa Mungu ulionyoshwa kwa ajili yako, unaokusaidia, unaokusaidia. Hautadumu kukaa kwenye hayo magonjwa. Baba, kupe uponyaji. Naachilia roho ya uponyaji, naachilia roho ya kufunguliwa, roho ya kufunguliwa ikuatamie juu yako, roho ya kuokolewa ikuatamie juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa kwa ajali, hautakufa kwa magonjwa, hautakufa kwa kuwindwa. Kila wanaotufuatilia iwe kwenye ndoto, tunawaangusha wao kabla hawajatuangusha sisi. Wanatufuatilia na roho za kichawi. Angusha, angusha, angusha kile ambacho kimeandikwa kwenye ile Luka, kitaje kinyume chako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba ribo shakarabasaka rika yandarabasaka, sema sasa hayatafichwa machoni pangu, sema sasa hayatafichwa machoni pangu, hayatafichwa machoni pangu. Sema siku zitakazokuja adui hatajenga boma juu yangu, hatajenga boma juu yangu, hata nizunguka tena, hatafanikiwa kunizunguka, hatafanikiwa kunizunguka, hatafanikiwa kunizingira, hatafanikiwa kunihusuru pande zote. Huyo adui hatakuwa ni zuio katika mazuio ya kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hataniangusha chini mimi, hataniangusha chini mimi, wala watoto wangu hawataangushwa kwa tabia mbaya, hawataangushwa kwa magonjwa, hawataangushwa. Ndoa yangu haitaangushwa, familia yangu haitaangushwa, nyumba yangu haitaangushwa, biashara yangu haitaangushwa, chochote nilicho nacho hakitaangushwa, nyota yangu haitaangushwa. Oh, rabashenderianda rabasika, afya yangu haitaangushwa kwa jina la Yesu Kristo. Jitabirie na tamka, endelea kuomba mbele za Bwana. Mungu anasikia.
Hayo maombi. Mungu anasikia hayo maombi, anasikia sala, anasikia na dua, anasikia huyo Mungu wetu, anafungua hizo nyakati zilizokuwepo mbele yako ngumu, na nyakati zako ziwe nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka kuanzia sasa, mema ya Mungu ya kuendee, mema ya Mungu yawe juu yako, mema ya Mungu yawe nyumbani kwako, mema ya Mungu yawe kwenye biashara, kwenye kazi unayoifanya, mema ya Mungu yawe kwenye kila hatua, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi cha tabia mbaya tunazikung'uta kuanzia sasa, tunazikung'uta kuanzia sasa. Kila chochote ambacho kinachotuzuia tusiombe, kinachotuzuia tusimpende Mungu, kinachotuzuia e Bwana tusifuate sheria yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, tupiganie sisi e Bwana, tupiganie sisi e Bwana. Usipotupigania adui atashangilia, atasema ona, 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 tumemweza, tumemweza. Ni hao waliojipanga kwa siri, ni hao waliojipanga kwa wazi. Baba tusaidie Bwana, Baba tusaidie Bwana, Baba tusaidie, tusaidie Mungu, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi wa ulimwengu. Simama nasi haya Bwana, iwe ni wakati wetu wa kufanikiwa, uwe ni wakati wetu wa furaha, ziwe ni nyakati zetu e Bwana za kupanda, nyakati zetu e Bwana za kuona upenyo, za kuona upenyo. Mimi nifanikiwe kuanzia sasa, huyu afanikiwe kuanzia sasa, kila analolifanya aone kufanikiwa in the name of Jesus Christ. Kukomeshwe nyakati zozote zilizoinuliwa na adui, nyakati zozote zile za machozi, zile za kukata tamaa, zile za kuwaza mambo yasiyofaa, zikakomeshwe in the name of Jesus. Upako upate kurejea kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Acha miguu yako ifunguliwe tena, acha kifua chako kifunguliwe tena, mwili wako upate kuwa hai tena kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe auishe ndani yako tena, auishe ndani yako tena, auishe kwa upya. Roho aliyemfufua Kristo, Roho wa Baba, Roho wa Baba akufungue kuanzia sasa, akuweke huru kuanzia sasa, akuweke huru kuanzia sasa, akuinue hatua hata hatua kwenye lile duka lako. Unapofika pale, liambie kwamba sasa sitafichwa yaliyoko ndani yako, hayatafichwa tena machoni pako, utaona kufanikiwa katika jina la Yesu. Kila kilichoko ndani ya Kristo uliyembeba kiwe cha kwako katika jina la Yesu. Sema, e Yesu uliyeko ndani yangu, e Mungu Baba uliyeko ndani yangu, ukayafanikishe yale ambayo sikufanikiwa. E Mungu Baba, nipate kuyaona ya kufanikiwa, yanipasayo kufanikiwa, yanipasayo, yale yasiyonipasa yakapate kung'oka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nimeiombea wiki yangu hii e Bwana, wiki yangu iwe e Bwana ni ya kufanikiwa. Mwezi wangu huu uwe ni mwezi wa kufanikiwa. Mwezi unaokuja, mwaka huu e Bwana, uwe ni mwaka ya kunipasa kuyafanikisha yale ambayo yanipasayo kufanikiwa. Chochote kilichopangwa, kilichochema mwaka huu kiwe juu yangu. Njia yoyote, kizuizi chochote hakitakuwa sehemu katika maisha ya kwangu kunizuia mimi, wala nyumba yangu, wala kazi yangu, wala watoto wangu. Ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niombe ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba ambazo ziko hapo juu zinazopita kwenye skrini ya kwako. Lakini kabla ya kuachilia hiyo sadaka, ninaomba niombe, alafu nitakuwa na matangazo machache. Baba Mtakatifu, itakabali sadaka hii e Bwana na dhabihu ambayo mtoto wako ameiachilia katika siku ya leo. Ni mwanzo wa wiki e Bwana, anajikabidhi kwako.
Katika neno hili ulilolisema, e Bwana, yasifichwe tena machoni pake. Sasa yale yampasayo kufanikiwa yawe wazi mbele yake, katika jina la Yesu Kristo. Mpe kuyafanikisha 2024, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu nimeomba. Yesu ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, nina tangazo la kwanza. Tangazo la kwanza ni mfungo wa maombi ya siku mbili, yaani mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi. Kumbuka wiki hii ndio wiki ya mwisho wa mwezi. Tarehe 29 itakuwa ni siku ya Alhamisi na tarehe 1. Tarehe 29 Alhamisi na tarehe 1 siku ya Ijumaa tutakuwa na mfungo wa maombi. Mfungo wa maombi wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi Februari na kuanza mwezi Machi, kwa ajili ya kupokea pia neno la mwezi Machi, lakini pia kwa ajili ya kuzipokea hizo baraka. Jiandae, ni siku ya Alhamisi tarehe 29, tarehe 29 na tarehe 1. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia kuna kongamano la maombi litakalofanyika kule Kilimanjaro ambalo linaenda kwa kongamano la uzao, uzao kama jinsi ambavyo nimekuwa nikilitangaza hapa kila siku. Theme ni zuio kwenye lango la uzao. Kilimanjaro Family Prayer Network wakishirikiana na Graceful Foundation wamekuandalia hilo kongamano. Ni la siku 4, tayari tarehe 7, 8, 9 mpaka 10 pale ukumbi wa YMCA Moshi mjini. Mlioko Kilimanjaro na sehemu mbalimbali mnaweza mkafika pale, itakuwa ni jambo la baraka. Mwambie na mwingine ajiandae. Lakini pia nina tangazo jingine la mwisho ambalo tumekuwa nalo. Kama jinsi naamini hapo fundi mitambo atakuwa nakuwekea hapo wazi, utakuwa unaliona. Ni juu ya kuwezesha huduma hii ya nguvu ya maombi. Wezesha nguvu ya maombi kuweza kufanikisha kuwa na online radio, lakini pia kuwa na kamera, vifaa kadhaa vitakavyoweza kufanya ibada iwe live na kuonekana. Tuwe na studio ya kisasa ambayo tutakuwa tuna stream live kila siku ambayo tutakayokuwa na ibada. Lakini ibada hii, radio hii itakuwa ni masaa 24 siku 7 za wiki, 24/7 wanasema, ili uweze kuona kile ambacho Mungu anachokikusudia. Kuna mambo makubwa yanayokuja. Kwa hiyo tunaomba utembee pamoja na sisi, uwe sehemu ya baraka pamoja na sisi. Hii ni bajeti ya awali kabisa ya chini ya milioni 12 ambayo itakayotupa kuanza. Kutakuwa na maboresho kwa mbele kwa kadri siku inavyozidi kwenda, lakini kwa awali tunahitaji vitu vya namna hii. Bado gharama ni kubwa sana. Tunakuomba mtoto wa Mungu, kwa kadri Mungu anavyokugusa umeendelea kubarikiwa. Tunaomba una shilingi 2,000, shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 100,000, 200,000, 500,000, milioni 1. Hata kama ukisema vyote kwa ujumla ninaweza nikanunua sisi mimi. Maana yake utaweza hata kesho sisi kuanza kwenda online. Ndicho ambacho kinachoweza kukusaidia, kutusaidia kuweza kupeleka gurudumu hili la ufalme wa Mungu mbele. Maandiko yanazungumza kusema ya kwamba tunaendaje pasipo sisi, ya kwamba tumepelekwa. Wewe ndiye miongoni mwa wale ambao watakao ipeleka injili ya Mungu mbele. Namba ziko hapo, sina haja za kuzitaja, na zitakazoweza kukusaidia kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kuwapo kwa ajili yako. Hakikisha namba za kuwezesha unapotoa sadaka yako, wasiliana na mwazini moja kwa moja ili aweze kukuupdate kwenye groups zetu za WhatsApp. Moja kwa moja. Usijisikie kwamba unatoa kidogo, unaweza ukaweka nadhiri yako na ukaitangua. Kumbuka tumeweka deadline ni tarehe 30 mwezi wa 3, angalau tuone picha ya mahali ambapo tunaweza tukafanikisha ili tuweze kuwa na mambo mengine. Kumbuka mwezi wa 6 Juni tuna kongamano letu lile la maombi. Kwa hiyo jiandae pia. Kwa hiyo tunataka tupunguze mambo ili tunapoingia mwezi kwenye maandalizi tayari tuna vitu vya kwetu ambavyo vitakavyoweza kutufanikisha kuweza kupokea baraka za hizo ibada. Sina la ziada katika siku hii ya leo, na ninakutakia baraka za Mungu katika wiki hii na unapoelekea kukamilisha mwezi wako. Mungu wa mbinguni akubariki wewe uliachilia dhabihu yako na sadaka yako. Lakini pia niwakumbushe wale ambao mna nadhiri zenu za mwisho wa mwezi, wiki, kwa ajili ya kuwezesha huduma hii. Chochote Unachokiona kinafanyika ni gharama kwa kweli, na sisi tumeamua kujitoa kwa ajili ya Kristo ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo unapoachilia dhabihu yako na sadaka yako inafanyika kuweza kuendeleza huduma hii kwenda mbele zaidi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, na ona ya kwamba nguvu ya maombi ni familia yako. Naomba tuagane na ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Lakini kama uko nje ya magroups yetu ya WhatsApp, tafadhali wasiliana nami kwa namba 0677968604 au unawasiliana na mratibu moja kwa moja 0756094884. Andika jina lako kwamba naomba kujiunga kwenye magroups yetu ya WhatsApp, unaunganishwa moja kwa moja. Lakini jiandae, baada ya nadhani mwezi wa tatu tutakuwa na maombi ya siku 120 ya usiku wa manane. 120 ni mfululizo wa maombi ya siku 120 ya usiku wa manane. Na nadhani kwa haraka haraka ni karibu wiki 24. Kwa hiyo jiandae, hayo maombi ya usiku wa manane ni kwa wale walioko ndani ya groups tu ya WhatsApp, yatakuwa yanawahusu. Mimi sina la ziada katika siku ya leo. Naomba tuagane tangu sasa, mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Mungu akubariki. Mwalimu Renald Mlawi, nguvu ya maombi, ufalme wako e Yesu ufike. Shalom, shalom.